Bana, imepita takribani miezi 8 tangu msanii kutoka katika lebo ya Konde Gang Ibraah basi kuacha kutoa ngoma zake katika platform ya YouTube lakini pia katika platform nyingine nyingi. Ameonekana mara nyingi akiwepo studio akiwepo na rekodi, lakini mara nyingi hizo hizo basi ameshindwa kutoa ngoma hizo. Basi nikukumbushe kwamba kuna kipindi ambacho Ibraah alishawahi kugusa 1,300,000 katika mtandao wake wa Harmonize, New Harmonize pale YouTube aligusa 1,300,000 na kiliwashtua watu wengi ndani ya sekunde 34. Sekunde 34 ni kitu ambacho ni cha kuhesabu sekunde 1, 2, 3, 4 na kuendelea. Sasa Harmonize yeye mwenyewe binafsi ameweza kuogopa na kutishiwa na kile ambacho Ibraah ameshawahi kukifanya katika tasnia hii ya muziki. Bana, baada ya bosi wa Konde Gang basi kusema kwamba Ibraah aachie nyimbo yake mpya, basi Harmonize aliamua mwenyewe kusema katika comment, ila Ibraah akanyosha mikono juu katika comment. Sasa ukijaribu kufikiria statement ya namna hiyo, unagundua kabisa kwamba Harmonize mwenyewe anaogopa kile kinachoitwa ujio wa Ibraah. Hii Septemba kuelekea Oktoba, basi Ibraah anaweza kufanya mabadiliko makubwa sana kwa kile ambacho kilitarajiwa kifanyike. Lebo ina wasanii wawili, lakini wasanii hawa wawili basi katika kipindi hicho wameonyesha umahiri mkubwa na ufanyaji kazi na utendaji kazi mkubwa sana ambao hata lebo nzima basi inazidi kujivunia, kwani Ibraah uwekezaji wake katika lebo ile basi anasema yeye mwenyewe kwamba ana pasenti chache baada ya kufanyiwa interview na moja kati ya TV moja kubwa sana East Africa TV iliyomhoji na kumuuliza kwa nini hawezi kutoka katika lebo ile ya Konde Gang, akajibu kwamba pale Konde Gang yeye mwenyewe ana hisa zake binafsi. Sasa Harmonize kama ana hisa, Ibraah ana hisa, kwa maana ya kwamba basi wote ni wamiliki wa lebo ile ya Konde Gang. Lebo ina wasanii wawili wenye uwezo mkubwa sana, na kwa kipindi hichi hapa wanazidi kutambariza, yani kwa kifupi wanazidi kuja vizuri katika game bana. Tutegemee kupata ngoma kali kutoka kwa Ibraah, na mimi sitakanalazira kwa muda huu. Bye bye for now.